Katika tafiti zetu tulibaini kwamba hakuna mfumo rasmi wa kushughulikia haki madai nje ya utaratibu wa mahakama ambao umerasimishwa. Kwa hiyo kwa kuanzisha hizi kamati sasa sheria inarasimisha taratibu za kushughulikia kabla ambapo hawajaenda mahakamani, kunakuwa na utaratibu rasmi kabisa unaorasimishwa kuweza kusikiliza wananchi wenye malalamiko mbalimbali. Mwongozo huu umeweka utaratibu wa serikali kupitia kamati ya ushauri wa kisheria wa mikoa na wilaya kusikiliza malalamiko ya wananchi dhidi ya serikali na kutatua malalamiko hayo na pia kutoa elimu ya sheria kwa umma bila malipo. Lakini pia zitaandaa kliniki kama hii ambayo itaanza leo baada ya uzinduzi, na watakuwa wanazifanya kadri ambavyo tutapanga ratiba au uongozi wa mkoa utapanga ratiba ili waweze kusikiliza wananchi wenye matatizo na malalamiko yanayohusu masuala ya sheria na hususani malalamiko ya kisheria dhidi ya serikali.
Kamati hizi zitakuwa na manufaa yafuatayo. La kwanza ni kupunguza mashauri dhidi ya serikali, ambapo tutapunguza pia muda mwingi unaotumika na mawakili wa serikali wanaosimamia mashauri hayo. Pia ni kuokoa fedha za serikali ambazo zinaweza kupotea kutokana na serikali kushindwa kesi mahakamani. Jingine ni kuimarika kwa utawala wa sheria hapa nchini. Nyingine ni kuchochea shughuli za uwekezaji na shughuli za maendeleo. Nyingine ni kuongeza ushirikiano katika jamii, na mwisho ni kusogeza huduma ya kisheria karibu zaidi na wananchi.
Kuwa mjumbe kwenye kamati hii kunaongeza sifa za kiuwakili. Kwa hiyo sasa iwe kamati bora, isiwe kamati dormant. Hali kadhalika wilayani, makatibu tawala wa wilaya wasaidieni wakuu wa wilaya kamati hizi ziweze kukutana. Lakini yale malalamiko yanayoletwa kwenye meza ya mkuu wa wilaya ambayo mnadhani mengi yanahusiana na mambo ya kisheria, hamna haja ya nyie wanasiasa kuyakalia. Wapelekeeni kamati ili wafanye na kuwasaidia wananchi hao kisheria.